Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wakazi wa eneo la Mtepeni kaunti ya Kilifi walifanya maandamano kulalamikia kuhangaishwa na bwanyenye anayedai umiliki wa ardhi wanakoishi. Wakazi hao waliwasha moto barabarani wakisema mabwenyenye wanashirikiana na polisi kuwahangaisha.
Ni wakazi wa kijiji cha Mtepeni kaunti ya Kilifi wakifanya maandamano kulalamikia hatua ya kile wanachodai kuhangaishwa na maafisa wa polisi kutokana na utata wa umiliki wa kipande cha ardhi wanachodai umiliki.
Hizi risasi hizi ni risasi za bwanyenye.
Wakazi hao wanadai kuishi hapa kwa zaidi ya miaka 30, wengine kudai hii ni ardhi ya mababu zao na kuwasha moto kando ya barabara hii licha ya kuwa kando yake ni mashamba wanayolima na kujipatia riziki.
Mimi nimeoleka hapa miaka 30 iliyoisha. Mimi nimekaa hapa, sijapata jambo lolote mbaya, sijaona kitu chochote kibaya, ila juzi nilipata matukio ambayo mimi hayakunifurahisha.
Saa 11:30 gari la Mtwapa Police Station ilikuja hapa ikaanza kubomoa, kuleta na vijana wengine walikuwa na bodaboda zaidi ya 80 wakaanza kubomoa nyumba. Anga, hii ni nyumba yake ya wifi yangu, mdogo wangu. Hii ni nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu ile. Haina mlango, haina dirisha, hakuna chochote kiko pale. Ile ni nyumba ya Makevia. Hakuna kitu. Sasa tu watu kuja sasa hii harakati ya Makevia kupika mamli zake, ile shughuli zake za biashara. Watu vijana washakuja kuvamia shamba letu.
Kipande hicho cha ekari 12, zaidi ya familia 30 zinasemekana kuishi hapa kwa muda mrefu, baadhi yao wakisema kuwa kamwe hawataondoka licha ya kuhangaishwa na mabwenyenye wanaodai wanataka kuwafurusha licha ya kesi kuwa mahakamani. Kulingana nao, maafisa wa polisi wamekuwa wakiwahangaisha pia.
Kesi iko kotini na inakuja kwa mention mwezi wa 10 tarehe 20, lakini tunashangaa kabla ya koti haijaamua watu wanajiamulia kwa nguvu zao.
Wanaangalia familia zenye ambazo zimechoka, wanazinyanyasa, wakiulizia shamba hivi imeenda hivi na hivi, wanatunyanyasa. Na sisi ni wazaliwa huku, hatujui tutaanzia wapi, sijui inaelekea wapi.
Sasa wanamtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi yake ya kutatua suala la ardhi pwani aliyotoa wakati wa kampeni.
Mheshimiwa Ruto, ule wakati wa kule unapisha unachukua uongozi, ulisema kwamba utatutetea, na sisi tunataka haki zetu, uwatetee wana wa Mtepeni. Tunateseka, tunanyanyasika na mabwenyenye wanakuja kutoka huko, sijui Nairobi, sijui wapi huko, wakifika hapa wanatunyanyasa.
Kuna hili shamba la 001 Mtwapa Settlement. Ningeomba serikali kuanzia gavana wetu Mung'aro, wabunge na MCA wa Mtepeni aweze kuingilia hili swala ambalo ni la hii shamba 001. Wajue ni nani mmiliki wa hili shamba, maana lina familia zinazoishi hapa, lakini yale maneno yalifanyika hapa juzi yalikuwa maneno ya mauaji. Risasi ziko hapa, tushaonyeshana risasi.
Tunaomba Bwana William Ruto na gavana wa Kilifi County Gideon Mung'aro wawe watasikiliza jambo letu hili haraka iwezekanavyo.
Katika ziara yake Rais Ruto iliyokamilika hapo jana, aliwatwika jukumu mawaziri wateule Salim Mvurya na Ali Hassan Joho pamoja na spika wa Seneti Amason Kingi kushughulikia tatizo la umiliki wa ardhi wa mashamba pwani wakati wa ziara yake. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, kaunti ya Kilifi.
Na huenda changamoto.